Nyumbani chumba kimoja tu kikaa akifungua, akasema hii chumba mke wangu naomba usifungue. Alishaniambia, yani nakuweka dukani mke wangu kwa nia nzuri tu, sitaki ufungue. Yani ukishafunga sitaki ufungue tena kurudi nyuma ufungue mlango, na sitaki uhesabu hela. Yani mara nyingi ananisisitiza sana. Nikamwambia sawa basi, ikae naenda mimi nikimaliza sihesabu hela. Kwa hiyo yani sijui mimi dukani nauza shingapi. Sijui yani sielewi chochote napata shingapi dukani, japo vitu vinauzika. Na mimi tu naona tu vitu anawatuma watu vitu vinaingia, lakini yani naletewa tu vitu, lakini sijui mimi dukani nauza shingapi. Yani sielewi. Umeona? Na wala nikishafunga, yani mlango sifungui. Umeona?
Utakiwa kufungua
Yani haitakiwi nifungue mlango kabisa.
hata kama umesahau.
Yani hata kama nimesahau kitu. Sasa hiyo siku nikaja nikakuta yani kitu ambacho nilichokisahau ni cha umuhimu. Nikasema mbona bado hajafika? Na mimi nimeshafunga mlango, acha nijibe nifanyeje? Nifungue mlango. Ndo kufungua mlango tu, Hamad, kitu nilichokuja kukiona pale, yani ni kitu cha ajabu, ni cha ajabu, kipo katika bakuli la hela, kina hesabu. Umeona? Kwa hiyo tulivyokutana uso kwa macho tu, macho kwa macho, mimi ndio pale pale nikadondoka nikapoteza fahamu. Lakini mimi tangia ninavyoenda kusaga, naona nguo yake ni hiyo hiyo moja tu, alafu mbona yeye abadilishi, alafu ni tajiri. Yaani hiyo Ijumaa ni mchana, hiyo Jumanne inakuwa ni usiku. Umeona, kila ikifika saa 6 ndo anaenda.
Yes, mpenzi mtazamaji wa Max Media popote pale ulipo, ni wakati mwingine tena tunakuletea yale ambayo yanajiri kwenye mitandao ya kijamii, na siku ya leo tupo na mkasa wa dada yetu ambaye unamtizama hapa. Ni mkasa mzito, ameamua kushare na watazamaji wa Max Media. Kama ni mara yako ya kwanza, tafadhali subscribe. Mambo vipi?
Safi kwema.
Uko poa kabisa?
Eshi.
Mambo yanaendaje?
Ah, mambo kama kawaida.
Habari ya siku?
Nzuri tu.
Okay. Sawa. Umesema una mkasa unataka kushare na watazamaji wa Max Media. Tuanze mwanzo mpaka mwisho. Tujitambulishe kwa majina, unaitwa nani, lakini pia nini ambacho kimekusibu hadi ukaamua kushare na watazamaji wa Max Media. Karibu.
Mimi naitwa kwa jina naitwa Jennifer. Ni mkazi wa Morogoro vijijini.
Okay.
Kweli kuna mkasa umenikuta, kiukweli mimi mwenyewe mpaka umeninyong'onyesha kabisa yani.
Okay.
Yani mimi bwana, kulikuwa na tajiri mmoja kwetu vijijini. Yani huyo ni tajiri, yani ukisikia tajiri ni huyo. Sasa sisi kipindi hicho tunaenda zetu wapi? Kusaga. Si unajua tena mashine ukienda nini tunaenda mashine, sisi tunaenda kusaga na wenzangu kundi zima tunaenda kusaga, maana yule baba aliweka mashine kijijini. Unajua mtu ukiweka mashine kijijini. Kwa hiyo akaweka mashine yake kijijini ya kusaga na kukoboa. Basi tukawa tunaenda tunasaga. Kumbe yule baba akawa amenipenda. Mimi nikifika pale, hata kama nikifika mimi na wenzangu, naambia wewe dada, lete mzigo wako nikusagie, mpaka wenzangu anakasirika.
Okay.
Kwa nini tunaenda wote alafu wewe unajikuta unasaga wewe unaanza unatangulia kwa nini?
Unatangulia.
Nikamwambia sasa sio mimi, ni mwenyewe mwenye mashine. Umeona? Basi siku nyingine hivyo hivyo tukienda mwisho wa picha tena, unajua mimi nilikuwa sina simu, yeye akananiambia dada unaishi wapi? Nikamuelekeza, nikamwambia mimi naishi kijiji kinachofuata.
Okay.
Umeona? Akaniambia sawa, basi lini utakuja? Nikamwambia mimi nitapokuja labda unga ukishaisha ndo na kuja kusaga. Akaniambia basi siku ukija naomba ujitahidi uje mapema na maongezi na wewe. Nikamwambia sawa. Nikafika kweli pale mapema, tukaanza kupiga story. Dada vipi, kwema, umetokea wapi, kijiji gani? Nikamwelekeza mimi ni mjukuu wa fulani. Akaniambia namsikiaga sikiaga huyo bibi ni maarufu. Nikamwambia eh. Umeona dada, basi mimi sina mke, na kuomba tu nilete tu barua ya uchumba kwenu.
Okay.
Mimi kwanza nikaa nimegoma. Umeona? Akaniambia dada, nakuomba ombi langu ulifanyie kazi. Nikamwambia basi sawa, nitalifanyia ombi kazi, hamna shida. Wiki ya kwanza hiyo. Wiki ya pili akiona hata wenzangu wameenda kusaga, naulizia jamani Jennifer yupo? Akawa anamwambia Jennifer yupo. Jamani basi msalimieni. Sawa. Sio tena wiki nyingine iliyofuata nikaenda. Nikafika pale akaninunulia, unajua mazagazaga yote. Yani akaninunulia. Sasa kwanza sisi kwetu vijijini kwetu pikipiki huwa haifiki. Na maana unaweza ukatoka hapa labda kama sijui na wapi yani. Yani ni mbali vijijini yani pikipiki huko kwetu nini ni milima, pikipiki haifiki.
Okay.
Basi Akanifungasha vile vitu, nikamwambia sasa mimi vitu vyote hivi nitabebaje? Akaniambia hamna shida. Akamtafuta mtu. Kwa dada wewe kaka kwao si unapajua, mbebe hivi vitu. Basi akanibebea vile vitu mpaka nyumbani. Kafika pale mimi nilikuwa naishi na bibi yangu. Bibi yangu akawa ameshangaa, hivi vitu umevipata wapi? Nikamwelekeza bibi, bwana kuna mtu hataka kuja kunichumbia. Yukoje huyo? Nikamwelekeza ni yule kaka mwenye mashine. Unajua tena wazee wa vijijini, maana kanifungasha kila kitu unachokijua wewe. Bibi yangu basi kubali. Nikamwambia bibi, mimi siwezi kukubali bwana, yule pale ni mtu mzima, ni tofauti na mimi. Amna, sasa hivi mnaweza mkataka kuchukua wadogo wenzenu lakini wakawa wanawasumbua. Nikamwambia bibi hapana. Akamwambia kubali. Kweli siku ya kwanza, ya pili, ya tatu vile vitu vikawa, akamtuma mshenga wake, akaja akanitolea barua, bibi kubali. Kabidi nikamkubali. Umeona? Lakini kabla sijamkubali nikamwambia bibi yule mtu, lakini mimi tangia ninavyoenda kusaga naona nguo yake ni hiyo hiyo moja tu, alafu mbona yeye abadilishi, alafu ni tajiri. Akasema yani sasa hivi watu waangalii kuvaa mjukuu wangu. Zamani watu ndio walikuwa wanaangalia. Sijui mzibu wa choo, mtu hawezi kukubali kuolewa naye. Lakini sasa hivi watu waangalii kazi ya mtu. Basi kweli mshenga wake akaja, nikakubali, nikatoa ile barua, nikapokea.
Okay.
Akasema basi sisi siku fulani tutakuja kufuata majibu kweli. Tukakaa kama siku tatu, siku nne, akaja kufuata majibu. Majibu yale yakakubalika. Basi ndoa ikapita. Ikapita ile ndoa, basi tukakubaliana vizuri.
Ndoa ilikuwaje?
Ndoa kiukweli ndoa ilikuwa iko vizuri, haina shida. Yaani watu wamekula, yaani kila kitu unajua kagaramia yule baba kila kitu. Kagaramia yule baba, watu wamekula, yani wameenjoy, wamefurahi. Umeona? Basi nikaenda kuanza maisha upya. Lakini mwenyewe nilishamzoea tena kukaa na bibi yangu, nilishazoea.
Okay.
Kufika pale anambia usijali bwana utazoea. Nikamkuta yule baba na nyumba zake hizo mbili, na mashine kukoboa na maduka. Umeona? Basi siku tukakaa kaa, akaniambia vipi mke wangu, nataka kukaa dukani kukaa nyumbani, ila mimi sitaki tu upate shida, maana ukisema ukae dukani naona kama vile vitu vitakuchanganya changanya na mambo yako. Utaweza mahesabu? Nikamwambia mahesabu naweza, nisiweze kwa nini? Akaniambia basi mke wangu utakaa hapa dukani. Nikamwambia sawa, hamna shida, dukani mimi nitakaa. Nilivyokaa dukani pale, ila akaniambia ila ukija kusahau kitu, naomba ukishafunga, hata kama umeacha kitu gani cha umuhimu, naomba usirudi nyuma ukafungua, achana nazo, kesho utaikuta mke wangu.
Usiingie.
Umeona?
Kwamba ukishafunga duka, ukishafunga umefunga, hamna tena.
Yaani haitakiwi tena nirudi nyuma kufungua.
Oh.
Nikamwambia sawa, na mimi nikanajua mume wangu nini ananipenda. Umeona? Basi sawa. Kwa hiyo hata nikijikuta labda nimesahau hata simu, haina shida. Kwanza hata simu yake mume wangu mimi nakaa napiga nayo story na chat nayo kama kawaida. Kwa hiyo naacha tu. Umeona kidogo mume wangu nimesahau simu, haina shida. Kwani umerudi kufungwa? Nikamwambia hapana. Kwa hiyo ni vile vigezo nikawa navifatisha fatisha mimi nilikuwa bila kujua ni nini.
Okay. Kwamba ukishafunga mlango umefunga.
Nikishafunga mlango nimefunga.
Umefunga duka umefunga. Hamna kuingia tena hata kama umesahau kitu fulani.
Hamna kuingia tena. Basi kwa hiyo ile nyumba yake nyingine ndo tulikuwa tunaishi. Ile nyumba ilikuwa ni vyumba 4 na sebule. Hiyo nyumba yake nyingine ilikuwa na vyumba 6. Kwa hiyo kaweka wapangaji chumba kimoja tu ndo hajaweka mpangaji.
Okay.
Umeona? Basi tukaa maisha yanaenda. Yani hivyo, yani unajua maisha kukaa na kufurahi.
Okay.
Umeona? Basi mwisho wa picha nikakaa kaa vile, yani maisha yakawa yanaendelea. Akajenga nyumba nyingine ya tatu. Akaniambia mke wangu, mimi naomba tujenge nyumba nyingine hiyo tuhamie kwetu tena hiyo nyumba nyingine hiyo, usije ukasema mimi na kunyanyasa kwa sababu nyumba ni umeikuta nayo. Nikamwambia sawa, hamna shida. Akajenga nyumba ya vyumba 6. Maisha mazuri, umeona ni kila kitu. Nikaa na binti wa kazi. Akaniambia mke wangu, weka basi mfanyakazi akusaidie kwa sababu unaendaenda dukani.
Okay.
Nikamwambia sawa, hamna shida. Nikatafuta msichana wa kazi, nikaa yupo pale nyumbani. Ila ndani ya kukaa hapo nyumbani chumba kimoja tu kikaa akifungua. Akasema hii chumba mke wangu naomba usifungue. Umeona?
Chumba kimoja hamna kufungua.
Chumba kimoja kikaa kisifunguliwe. Lakini na mimi bila kuwaza wala kufikiria nikaa najua labda vitu vyake vya store store nini vingine mtu unajua mtu ukishalelewa na mazingira, unajua sisi watoto wa vijijini wa Morogoro ukishalelewa na mazingira, mtu akishakwambia na bibi yako akishakuelekeza mwanaume anataka hiki hiki hataki, usifuatilie. Kwa hiyo na mimi nikaa nafuatisha yale malezi. Basi kile chumba nikasifuatilie nini. Mimi asubuhi tunaondoka enda kazini kwake na mimi naenda kazini pale, namwacha msichana wa kazi. Kwa yule msichana hawezi kufungua kile chumba kwa sababu anajua kabisa tulishamwambia.
Hawezi kufungua chumba kina fungua napata wapi? Umeona? Basi siku zinavyoenda sasa, siku moja nilipumzika kazini, nikaa nimekaa na binti.
Mm. Mm.
Binti ananiambia, dada, mimi mbona hiki chumba nimesikia kama kuna makelele yanapigwa pigwa humu ndani.
Mm. Mm.
Nikamwambia chumba gani? Ni hicho ulichosema tusikitumie.
Mm.
Umeona hiki chumba kina makelele sana, yani sauti za wanawake, wanaume wanapiga makelele.
Mm.
Nikamwambia wewe umeshaanza mambo ya kipumbavu. Kwa hiyo mimi ujinga nini siutaki. Yaani iwe mwanzo na mwisho. Unapenda kazi upendi kazi. Nikaa namfokea yule binti. Akaniambia dada, hamna basi usinifikirie vibaya, basi itakuwa labda watu tu majirani labda watakuwa wamegombana, umeona.
Mm.
Nikamfokea fokea ikaja ikaisha. Umeona?
Okay.
Basi siku ya kwanza, siku ya pili alivyoniambia yule binti, mara naona wenyewe wameweka kikao cha familia, wakawa wanamsema yule mume wangu, tabia yako mbaya, unatuweka sisi wakati mgumu, we mwenzetu una maisha mazuri, sisi maisha yetu kapuku.
Mm. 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 Mm.
Sasa mimi namuuliza, yaani mume wangu wewe, mbona ndugu zako anakusema sana maisha mazuri, wewe kapuku?
Mm. Mm.
Sasa kama maisha nao siwajitafutie, yani mimi nikawa nimerudi upande wa mume wangu, yani nikawa naona kama wanamuonea kweli kweli, wanavyomsema.
Wanamuonea kwa vile amejipata.
Amejipata. Nikasema binadamu hawa, mimi nafunga safari nikienda kusema namsalimia bibi yangu, yani vitu vyote, sukari, sijui ni bibi yangu anapenda sana kunusa ugoro, yani vitu vyote anamfungashia.
Anakupa. Kwa hiyo ukifunga safari unapewa makorokoro.
Yani napewa vitu vyote, nikifika pale namwadisa bibi, bwana mimi mume wangu ndugu anamsema sana 1 2 3.
Mm.
Kwa hiyo mimi kile kitu unajua tena watu wengine washaona, watu washaoa, unajua wale walikuwa kabla hajaoa vile vitu walikuwa wanavipata wao. Kwa hiyo sasa hivi nahisi baadhi ya vitu vimepungua.
Mm.
Yaani kama bibi yangu naye akawa na mimi ananisupport yani, umeona?
Mm. Okay.
Basi ikawa inaenda hivyo hivyo, mara akafa ndugu huyu, tunaenda tunazika upande wa mwanaume, mara ndugu huyu upande huyu. Yaani kila mwaka ikawa kwao inatokea msiba.
Oh, kila mwaka.
Kila mwaka. Sasa ndugu wa yule mwana, yani tuseme dada zake na mama yule, yani wakawa picha ziendi kabisa na yule mwanaume.
Na mume.
Ila mimi ni shemeji yangu mmoja tu tulikuwa zinaiva sana.
Mm.
Yani ambacho mimi sili kitu bila yeye kula.
Mm. Mm.
Na hata yeye mwenyewe pia kaka yake anajua kama mimi jinsi gani ambayo mimi na shemeji yangu tunapendana.
Mm. Okay.
Lakini ikaja ikafikia siku moja akaniambia, shemeji una siri?
Mm.
Nikamwambia siri gani? Akaniambia mchunguze sana mumeo.
Mm.
Kwanza jiulize, kwa nini mume wako ana nguo moja hiyo hiyo? Nikamwambia mimi kwa kweli nashindwa kuelewa.
Mm.
Hata nikimwambia mume wangu mbona nguo zako ubadilishi, lete nifue, ananiambia hapana.
Mm.
Mimi wewe kwani nguo ina kuhusu nini? Mimi nguo yangu ni hiyo hiyo moja. Na hata kwenye kuoga kwenyewe anachokifanya yeye ni mswaki tu.
Mm. Mm.
Akishapiga mswaki, yani haihusiani kabisa kabisa. Lakini hatoi harufu, afanye nini?
Mm.
Lakini na lakini hatoi harufu lakini haogi.
Fuatoi.
Yaani unavyomjua ifanye ni mchafu, unavyomuona ni mchafu. Umeona? Lakini nikasema da, nitafanyaje? Ni mwanaalamu.
Mm.
Na kwetu alishakutujengea hata vyumba viwili, yani maisha kayabadilisha pale nyumbani, yani maisha mazuri. Nikasema uchafu wake mimi unanihusu nini? Lakini hata ukilala naye hatoi harufu, lakini ni mchafu.
Mm.
Umeona?
Okay.
Basi
Na nguo anavaa ya aina moja.
yani nguo zake, ndala zake ni nyekundu.
Mm.
Unajua hizi zinaitwa umoja hizi, ndala yake ni nyekundu, suruali yake ni nyeupe, shati lake ni jeusi.
Ah. Mm. Mhm.
Yani hilo mpaka linachanika, ananunua nyingine ni hivyo hivyo.
Mm. Rangi hiyo hiyo.
Rangi ni hiyo hiyo, na akianza kuvaa yani afui, na hata usiku kwenye kulala. Yani usisubutu kama wanaume wengine sijui anavua nguo.
Mm.
Yeye ana habari hata mkifikia kwenye tendo la ndoa wala yeye ashughuliki.
Mm. Mm.
Yani yeye ni zipu tu, akifungua zipu.
Mhm.
Sasa namwambia sasa ya mazingira gani anakuwa mkali.
Mm.
Na mimi tena si unajua tena kipindi hicho ni utoto nini, nikanaona labda kwenye ndoa watu ndio wanavyokuaga, hawavui, labda wanaume hawavui nguo, yani iko hivyo.
Mm. Kuwa hivi.
Basi ikawa inaenda enda, shemeji yangu akaniambia, shemeji nikwambie kitu na siri. Nikamwambia na siri.
Mm.
Vipi la usimwambie kaka, mimi namuogopa kweli kaka, yani namuogopa.
Mm.
Akaniambia hivi wewe ushae kusahau kitu nyumba ndani nani dukani?
Mm.
Nikamwambia ni kweli, lakini unafuata. Nikamwambia mimi mume wangu kanipa masharti makali. Yaani hata nikifunga duka siwezi kufungua.
Niambia ni Mm.
Akaniambia hivi unajua kwa nini? Nikamwambia mimi siwezi kujua. Chunguza sana, kuwa makini.
Mm.
Nikamwambia sawa. Kwa hiyo nikawa nampeleleza sana.
Kaanza kumpeleleza.
Mwisho akaniambia wewe unaelekea unanifuatilia sana.
Mm.
Nikamwambia mimi siwezi kukufuatilia, mume wangu nikufuatilia kwa sababu gani? Akaa anacheka na furahi.
Mhm.
Akaniambia wewe fuatilia kitakupata cha kukupata.
Mm.
Nikamwambia hapana.
Anakwambia.
Ehe.
Sasa kweli siku yani ana ratiba mara hizi kwa wiki mara mbili, Jumanne na Ijumaa. Na hiyo Ijumaa kila ikifika, yani tuseme muda wa kuazini ule, yani si unajua Ijumaa watu wanaenda msikitini, yeye ule muda lazima utumie.
Saa ngapi?
Yani ikifika kuanzia kwenye saa 5, yani anaenda kama lisali moja anakaa. Anakaa kule chumbani, yuko chumba.
Ni muda gani, usiku au nani?
Ni mchana.
Okay.
Yani hiyo Ijumaa ni mchana. Hiyo Jumanne inakuwa ni usiku. Umeona kila ikifika saa 6 ndo anaenda. Umeona? Sasa utakuta mimi na mambo yangu mwenyewe nalala. Na basi sasa chakula kinapikwa kingi sana, tunakaa pale mezani tunakula, tunakifunika kwenye sufuria vile vile, tunajua kesho asubuhi tutaendelea kula, hata mfanyakazi atakula. Yaani kwanza ananiambia hakuna kujitesa kupika chakula. Na akinunua nyama sio kusema labda kuanzia nyama nusu au robo, hapana. Yaani nyama ni kilo 3 na anakwambia ipike yote.
Ipike yote.
Ehe. Sasa mimi kwa sababu nikitoka asubuhi na mwacha tu yule msichana wa kazi, sasa nilichokuja kushtuka, akasema hebu kwanza leo nile kwanza chakula. Nafunua pale nakuta chakula hakuna, yani hakuna chakula la mboga hakuna.
Mshaisha.
Kimeisha. Nikasema mume wangu, kwani kuna paka leo kaingia? Nikaa namgombeza yule mfanyakazi. Kuna paka kaingia hujafunika chakula? Tukawa tunajiuliza, mna dada mimi chakula nimefunika, mbona chakula hakuna? Nikaanza kuingia na wasiwasi, nikapiga mahesabu, shemeji yangu aliniambia nichunguze. Basi akili ile ikawa inajaa na wasiwasi. Mara ndugu akija pale wanamtukana matusi, lawama, tunaisha, unatumaliza, sijui na nini. Sasa tukirudi nyumbani namuuliza mume wangu, kwani unawamaliza kivipi? Mbona mimi nashindwa kuelewa? Unajua nikwambie mke wangu, mimi nilipata shida sana mpaka kuja kupata hizi mali. Unajua ndugu ajui maisha ya mtu. Wao wanajua mtu akifa mtu, na mimi mali nilizokuwa nazo najua mimi na waloga. Na waloga wana nini wale? Hivi unavyoona kama wale makapoko na waloga wana nini? Umeona? Sasa mpaka yule mama akawa ananichukia mpaka na mimi pia. Anajua labda na mimi mambo yale nayajua. Umeona? Basi nikapigiwa simu na mamangu, vipi umeshafunga? Nikamwambia bado kuna wateja wawili watatu hapa namalizia kuwahudumia kisha nifunge. Akaniambia basi sawa, mimi nakuja kukupitia hapo. Nikamwambia sawa. Umeona? Basi huku nikarekebisha rekebisha vitu vyangu vya kufunga funga nini, kama unavyojua milango ya vijijini au maduka ya vijijini, sio mafremu kama huku, hapana. Ni milango tu ya kawaida unafunga basi. Kwa hiyo nikaweka vitu vyangu tu sehemu,
Kwa hiyo zile za vijijini kwamba sehemu ya mteja ni madirisha au unawekwa kuingilia ni kwingine.
yani mimi naingilia ni kwingine, sehemu ya madirisha. Si unajua jamani, madirisha ya vijijini, yani madirisha tu utakuta mtu umeshusha hivi unaweka na kifimbo hivi. Umeona? Yani ule mti lazima uwe kama kuna mti hivi, yani kifimbo cha kuegemea. Kwa hiyo lazima natoka nje nafunga lile dirisha tayari. Kuna watu tu wengine kama tumeka kama kijibanda fulani, kuna kwa sababu tunauza na visimati vibia hivi. Kwa hiyo watu wakawa na kunywa kunywa pale. Kwa hiyo lazima ikifika mida jioni nasogeza yale mabenchi naweka sehemu yake. Kwa hiyo nilivyomaliza kuweka yale mabenchi, sasa nilichofanya mimi nikaanza kufunga mlango, afu ndo nimeanza kusogeza yale mabenchi nini, vitu vidogo vidogo, umeona, nikaweka sehemu yake. Nilivyoweka sehemu yake tayari, basi ndo sasa naondoka ili nikutane naye, kwa sababu najua mbona nitakutana naye tu hapo. Nikakumbuka kuna kitu nimekisahau. Ngoja nirudi pale dukani nichukue kile kitu. Umeona? Basi nikatoka zangu hapo mwenyewe, nikaenda nikafungua ule mlango na kufuli, maana sio vitasa mlango wa dukani. Na kufuli, unajua alafu maduka vijijini sio wezi kama huku, yani unavyofikiria, hakunaga mambo hayo. Hakuna wezi. Basi nikachukua kufuli yangu, funguo yangu mimi nikafungua. Kufungua, nafungua mlango, nilichokuja kukutana nacho ni kigumu sana. Yaani nikakuta lijitu lina minywele, afu kisha limenipa mgongo, afu yupo katika lile bakuli la hela. Yaani roho yangu imeshtuka sana. Yaani roho ilivyoshtuka pale pale ninavyokuambia nimedondoka. Sina hata ninachokijua kwa pale. Baadaye kama sijui kwa muda gani, yani sikumbuki kwa muda gani. Nakuta mume wangu kafika ananinyanyua, yani kama ni kitu kanizindua kwa yeye mwenyewe jinsi anavyojua. Umeona? Basi nikanyanyuka, akaniambia utakufa mpumbavu wewe. Sana jiuliza nitakufa nini? Kwa sababu hata lile tukio japo nimeliona, lakini tena ule ufahamu kama ni kitu yani umenipumbaza kitu fulani yani.
Sikikumbuki vizuri kwa wakati ule. Nikamwambia nitakufa kivipi? Utakufa, unapenda sana kufuatilia mambo ya watu. Na kuanzia leo dukani hamna kuja tena. Basi tukatoka hapo mpaka nyumbani. Yaani pale sasa njiani kunibwatiza akawa ameona aibu. Tukaondoka zetu nyumbani. Kufika pale mimi nikachukua maji nikajimwagia, tukatenga chakula tukala. Fika ndani ananiambia nishakwambia kuanzia leo dukani usiende. Nikamwambia kwani shida ni nini nisiende dukani? Akaniambia naomba usiende dukani. Nishasema mimi kama mimi si ndo mwenye mali, usiende dukani. Kaa hapa nyumbani. Nikamwambia sawa, hamna shida, mimi nitakaa nyumbani. Kweli nikabaki nyumbani. Lakini huku ndugu zake bado wanakuja wanamtukana matusi ya ajabu. Kuna mwingine ndo ndugu yao ni mlevi, akaniambia mimi sikuwa hivi, mimi sasa hivi nakuacha pombe sio hivi na hivi, na kawa anakuja anamtukana yule baba. Umeona? Akija akiona tu ndugu zake anatukana anafunga mlango. Basi yeye akiondoka asubuhi mashine, mimi tena nabaki nyumbani. Kwa hiyo ina maana yeye mwenyewe tena alichokifanya pale mashine kamweka mtu, yeye mwenyewe anacheza huko na huku. Umeona? Basi ehe, akarudi mwenyewe dukani.
Okay. Sawa. Sasa tunataka tufahamu kwamba umelikuta ile jitu ambalo umezungumza kwamba lilikuwa limekaa kwenye bakuli. Kwa maana hiyo ulikuwa upati idadi ya fedha ambazo umeziuza?
Mimi kiukweli tangia nianze kuuza pale dukani sijawahi kuhesabu hela, wala sijawahi kusema hii hela mbona mimi ananiambia nisihesabu, nichukue hata shilingi 2000. Sijawahi kuzania wala kufikiria, kwa sababu chote najua kila kitu nini nakipata kwa wakati. Kwa hiyo sikuwa na wazo hilo.
Kwa ulikuwa uhesabu fedha?
Yaani nilikuwa sihesabu kabisa, na wala aniambii kusema mbona leo umepata shoti, ila anachoniambia tu mke wangu leo umejitahidi, mke wangu leo hivi. Najua labda kwa sababu yeye anawaigi kutoka asubuhi, najua labda yeye anaenda kuhesabu. Umeona? Sasa ndo nikajifikiria, kumbe kwa staili hii, kumbe ndo
Ni kwamba ulikuwa umeambiwa hamna kuhesabu au ulikuwa wapi?
aliniambia nisihesabu hela.
Usihesabu hela za mauzo.
Nisihesabu hela na wala hata nikifunga nisirudi tena dukani. Ehe, kwa hiyo picha ikawa inanijia, shemeji yangu akaniambia hivi, chunguza vizuri. Afu kimenitokea hivi, inakuwaje? Sasa mimi nikaa najua labda hela anahesabu asubuhi. Anavotoka yeye asubuhi anaenda dukani anahesabu. Umeona? Na kweli nikifika pale mimi nakuta tu change baadhi ya noti nini amezibeba na niachia tu change kidogo mradi nisipate shida. Basi alivyoniacha pale nyumbani, mimi nikaa naendelea na shughuli za pale nyumbani. Umeona? Sasa majirani wananiambia, "He, leo mbona hujaenda dukani?" Nikamwambia, nipo tu sasa hivi nimeamua nini kupumzika. Upo umeamua kupumzika? He, vitu vyenu vinatupigia makelele.
Oh, majirani wanasema.
Sasa majirani nikaa nagombana nao, vitu vyetu vinakupigieni makelele, vitu gani ambavyo vinavyopiga hapa makelele? Nikaanzisha ugomvi siku hiyo, huwezi kuamini. Nikampigia simu mume wangu, nikamwambia mume wangu vipi? Nikamwambia kuna 1 2 3. Akaja hea hea. Nikamwambia mimi natukana tu na majirani, vitu vinawapigia makelele. Vitu gani mimi vinavyowapigia makelele? Akaambia achana nao, akili hawana hao. Unajua watu washaanza kuona. Unajua wengine nishatembeaga naye siku nyingi na wengine walikuwa wanalazimisha niwaoe. Sasa na wewe tena si unajua tena bado nikawa mjinga bado japo vimetokea vile vitu. Sasa siku ya siku yule msichana akakaa amenyamaza kimya, hajaongea chochote. Kwa sababu ipo siku atajua. Sasa tumeweka chakula mezani tunakula na yule msichana, tunapiga stori zetu. Tunasikia huko kile chumba ambacho ilichoniambia tu nisikifungue. Ni malumbano, ni malumbano vibaya mno.
Okay.
Yule msichana akaniambia, dada, si nimekwambia umenibishia. Umeona sasa? Nikamwambia sikiliza, makelele.
Makelele kama kuna vitu
Nikamwambia nenda kafunge ule mlango wa nani wa ule mlango mkubwa chapo kafunge. Akaenda kafunga. Sikuwa na uoga, nimepata ujasiri wa nguvu afu huwezi kuamini. Nikatoka hapo nikaenda paka pale. Nikanasikilizana yule binti, tukasimama mlangoni. Wanagombana sauti za kike za kiume wanagombana.
ndani.
Yani ndani wanagombana nakwambia mikiki ya maana. Sasa najiuliza, kwani humu ndani kuna nini? Nashindwa kuelewa. Tukaja tukatoka pale kimya. Tukafungua ule mlango wa barazani, tukaendelea na shughuli zetu, tukanyamaza. Akaja shemeji yangu, shemeji vipi? Nikamwambia safi. Ikabidi nikae na yule shemeji yangu nikamuelezea jinsi ilivyo. Shemeji bwana, kuna 1 2 3 mimi nashindwa kuelewa inakuwaje. Si nimekwambia shemeji chunguza. Wewe unafikiri mpaka mamake mzazi haelewani naye? Unafikiri kuna nini hapo kinachoendelea? Kuwa makini shemeji, mimi nakwambia shemeji wewe kuwa makini. Yaani mpaka mamake mzazi mwenye hivi kuna mtu anayemchukia mtoto wake. Alishaniambia. Yaani nakuweka dukani mke wangu kwa nia nzuri tu, sitaki ufungue. Yaani ukishafunga sitaki ufungue tena kurudi nyuma ufungue mlango, na sitaki uhesabu hela. Yaani mara nyingi ananisisitiza sana. Nikamwambia sawa, basi ikae naenda.
Mimi nikimaliza sihesabu hela. Kwa hiyo yani sijui mimi dukani nauza shingapi. Sijui yani sielewi chochote napata shingapi dukani, japo vitu vinauzika. Na mimi tu naona tu vitu anawatuma watu vitu vinaingia, lakini yani naletewa tu vitu, lakini sijui mimi dukani nauza shingapi. Yani sielewi. Umeona? Na wala nikishafunga, yani mlango sifungui. Umeona?
Utaki kufungua
Yani haitakiwi nifungue mlango kabisa.
hata kama umesahau.
Yani hata kama nimesahau kitu. Sasa hiyo siku nikaja nikakuta yani kitu ambacho nilichokisahau ni cha umuhimu. Nikasema mbona bado hajafika? Na mimi nimeshafunga mlango, acha nijibe nifanyeje? Nifungue mlango. Ndo kufungua mlango tu, Hamad, kitu nilichokuja kukiona pale, yani ni kitu cha ajabu, ni cha ajabu, kipo katika bakuli la hela, kina hesabu. Umeona? Kwa hiyo tulivyokutana uso kwa macho tu, macho kwa macho, mimi ndio pale pale nikadondoka nikapoteza fahamu.